Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali imeendelea kuitengea TARI bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu mbalimbali, ununuzi wa vifaa vya kisasa na mafunzo kwa wataalamu wa maabara na watafiti ili kuendelea kugundua teknolojia mbalimbali zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hususan afya ya udongo, mbegu zinazostahimili ukame, wadudu na magonjwa. Aidha, serikali itaendelea kusambaza kwa wakulima teknolojia zinazogunduliwa na watafiti ili iweze kutambua zinazofaa katika msimu husika.
Mheshimiwa Raymond.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya wizara yaliyoletwa na Mheshimiwa Waziri. Katika muktadha huo basi, kuna mazao ambayo sasa hivi imekuwa ni vigumu kuuza ikiwemo vanila inayolimwa Uru Kusini pamoja na kahawa ambayo imekosa soko kutokana na deforestation. Mheshimiwa Naibu Waziri, unawaeleza nini wananchi wa Uru Kusini kuhusu jambo hilo? Swali la pili, bei ya kahawa imekuwa ikiyumba kila siku iitwayo siku. Nini haswa hatua ya serikali kusaidia sasa bei hiyo istabilize?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mama Shali kama ifuatavyo. Kuhusu changamoto ya sheria iliyopitishwa na EU ya deforestation, serikali sasa hivi hatua inayochukua ni kwamba bodi ya kahawa imeanza kufanya survey na kuanza utaratibu wa certification na kuwapatia wakulima na mashamba yao hati za ithibati ambazo zitasaidia uuzaji wa mazao ya kahawa katika maeneo mbalimbali. Jambo hili linafanywa kwa mazao ya kahawa, zao la kokoa, soybean na mazao mengine. Kuna mazao sita ambayo yanatakiwa kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na bunge la EU, ni lazima kama taifa na dunia nzima tuweze kumiti hiyo standard, na serikali inachukua hatua hiyo. Tumezuia kampuni binafsi kujichukulia shughuli hii. Jambo hili litafanywa na serikali na tunaendelea kulifanya kwa sababu bila ya hivyo wakulima wadogo hawatoweza kulipia gharama za certification. Kuhusu changamoto ya zao la vanila, naomba tu nihakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba sasa hivi kama serikali tunafanya mazungumzo ya mwisho na nchi kama India, na delegation itakayoondoka na Mheshimiwa Rais ambayo naibu waziri atakuwemo, moja ya mkataba itakayosainiwa China, mojawapo ni pilipili pamoja na zao la vanila. Kwa hiyo itatuondolea matatizo yanayotukabili katika eneo hili. Kuhusu stabilization ya bei ya kahawa, la kwanza nataka tu nitumie nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge na wakulima wa kahawa wote kwamba hali ya kahawa na ongezeko la bei ya kahawa kwa zao la kahawa la Arabica hata Robusta katika msimu unaokuja inaonyesha taswira itakuwa nzuri. Na sasa hivi kama nchi tumejirejista katika platform kubwa ambazo tunapata price discovery wenyewe na kuweza kudetermine bei itakayotokea kwa wakulima. Kwa hiyo pale panapotokea changamoto tutaweza kukabiliana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako tukufu mlitupitishia sheria mwaka jana na sasa tumeanza kuitengenezea vyanzo vya mapato, Agricultural Development Fund. Mojawapo ya jukumu la mfuko huu wa maendeleo ya kilimo itakuwa ni kutengeneza mfumo wa kutengeneza stabilization system ya kuweza kuwalinda wakulima huko mbele ambapo tutakapokuwa tunakabiliana na anguko la bei ya mazao ya wakulima. Lakini tunaendelea kujenga ushirika, tunaendelea kujenga mfumo wa TMX ili tuweze kuwalinda wakulima na changamoto zinazokabiliwa.